Naitwa Askofu Dr. Joseph Mgumi wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Ruaha. Mwaka huu tunaadhimisha miaka 50 tangu Kanisa Anglikana kwa maana ya sura ya jimbo isajiliwe hapa nchini. Lakini miaka 50 sio ndo mwanzo wa Kanisa Anglikana hapa nchini. Unaenda nyuma kabisa miaka ya 1800 na kwa sababu Kianglikana kuna vyama vikubwa viwili vilivyoeneza Injili kipekee hapa nchini kwetu. Kuna ile UMCA pamoja na CMS. Sasa UMCA walitangulia kuja wakaanzisha diocese kule Zanzibar. Baadaye maana Zanzibar ndio diocese ya mwanzo kabisa kuanzishwa. Baadaye CMS nao wakaja, walifika hapa nchini mwaka wa 1875 kafikia Zanzibar, baadaye wakaenda kusettle pale Mpwapwa, alafu baadaye ndio wakaelekea Uganda. Maana lengo lao halikuwa kuanzisha hapa mission, ila walikuwa wanapita waende Uganda. Sasa baadaye wakaona watu wa Mpwapwa mbona wakarimu, wakaanza kuhubiri Injili pale, basi baadaye wakaona waanzishe kanisa. Kwa hiyo na mwaka 1927 Dayosisi ya Central Tanganyika ilianza, ambayo sisi kama Dayosisi ya Ruaha tulimegwa kutoka pale. Na wakati huo askofu wa DCT alikuwa Askofu Mhogolo. Ndipo mwaka 1990 tarehe 1 mwezi wa 7 dayosisi ikaanzishwa chini ya askofu wa kwanza wa dayosisi hii, Askofu Donald Mtetemela. Na ilipoanza ilianza kwa uchache sana. Nakumbuka mimi muda nilikuwa mwinjilisti, lakini kulikuwa kuna parishi kama 5 tu na wachungaji 13 na wainjilisti wasiozidi 20. Waumini kwa ujumla walikuwa 5,000. Na hakukuwa na mambo mengi yalikuwa yanafanyika. Kulikuwa hakuna kanisa kuu, tulikuwa tunatumia St. George's ambacho ni kanisa cha muda mrefu kilichojengwa mwaka 1990, kilijengwa na Askofu Stanway ambaye alikuwa askofu wa kwanza wa DCT. Lakini mpaka Askofu Mtetemela anastaafu mwaka 2010 tarehe 5 mwezi wa 9, dayosisi ilikuwa na parishi 41, wachungaji 47 na makanisa zaidi ya 110. Na kutoka muda ule leo tuna parishi kama 49 na wachungaji 70. Lakini mara tu dayosisi ilipoanza ili ijipambanue, ilifanya mambo yake, iliweka ono lake. Ono la dayosisi ambalo tumelirekebisha muda hadi muda, lakini ni lile halijabadilika, ni kuwa na jamii iliyowezeshwa ikiishi maisha makamilifu. Na tamko la kimisheni kuwaendea waliosahaulika, masikini na wenye matatizo maalum, ili kwanza kuambia upendo wa Mungu, kwa Mungu anawapenda na angependa wawe na uzima wa milele kama anavyosoma katika Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10b. Kwamba mimi nalikuja ili wewe na uzima kisha wewe na tele. Sasa katika kuwahudumia kuna lile ono la kusema, na katika ile statement ya kusema kwamba waliosahaulika na maskini tunawapata wapi? Tunawaweka katika makundi matatu: wanaoishi vijijini kama kundi moja, wanawake na watoto kama kundi lingine, na wanaoishi na ulemavu, halafu na wasiomjua Mungu. Kwa hiyo kwa upande wa wasiomjua Mungu kilianzishwa kituo cha Amani Christian Training Center. Mimi nilikuwa mwanafunzi wa kwanza kabisa, darasa la kwanza kabisa kituo kinapoanzishwa. Muda wote tulikuwa tusomee kule Amani, tulikuwa tunasomea sehemu fulani mwaka 1991. Lakini sasa hivi ni kituo kikubwa kinapokea watu mbalimbali hata nje ya nchi. Kwa mfano Njombe tunao wa kutosha, na waliopo sisi tunaotafutia scholarship, wengine wanatoka Tanga, lakini tumesomesha watu kutoka huko Congo DRC, na tunawaelimisha pale watu ili waende kuanzisha makanisa na kulea Wakristo. Na hiyo ndio imesababisha angalau sasa kutoka parishi 5 leo tuna parishi 59 na sabu parishi 6, na waumini leo tuko 17,500, makanisa madogo madogo 130 na wainjilisti 120. Kwa hiyo kuna maendeleo ya kutosha kwa kiasi chake katika maeneo hayo. Lakini eneo lingine ndio wale wanaoishi vijijini, kwa sababu ono ni kuwawezesha watu waishi maisha makamilifu. Wanaoishi vijijini tunafanya programs mbalimbali, kuna miradi mbalimbali. Kwa mfano Kuna miradi ya maji, maji safi na salama tumefanya kwenye vijiji zaidi ya 10, na mradi mkubwa kuliko wote ni ule niliyomkabidhi Mheshimiwa Rais mwaka 2012, wakati alikuwa Kikwete. Unaweza kuangalia picha zake ziko hapo wakati tunakabidhiana. Lakini kuna wilaya ya Kilolo, pale walipoanzisha Kilolo, baada ya kanisa kupeleka maji pale, ndipo wakaanzisha wilaya, makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo ni mchango wetu kwenye jamii. Lakini kuna maeneo kama Idodi, zaidi ya vijiji 12 tumeweka miradi. Huo wa 12,000 nimeutaja kipekee kwa sababu ndio mkubwa kuliko yote, ambayo mpaka wakati huo ilikuwa inasemwa ndio ilikuwa mradi wa pili kwa ukubwa nchini vijijini, ambao ulikuwa unahudumia unapoanzishwa kata 2 vijiji 8. Mingine ulikuwa unasema huko Tanga ulikuwa umefanya na serikali, yani kwa vijijini. Lakini vijijini vile vile tunatoa huduma za afya, tuna zahanati 2, lakini tuna saidia miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji ili watu wajipatie chakula na hatimaye fedha. Kuna mradi, tulikuwa na mradi wa Watu na Nuru ambao ulianzishwa hapa, baadaye jimbo wakauadapti ukawa wa nchi nzima. Ilikuwa ni kupromote matumizi ya sola, na tunatafuta sola zilizo capable lakini zinazoweza kuuzwa kwa bei inayoweza kuwa affordable kwa watu mbalimbali. Na huo mradi uliusaidia sana pia kukuza elimu, maana tulikuwa tunawagaia visola kidogo. Lakini ukiacha huo mradi wa sola, kuna mradi mwingine ni wa utunzaji wa mazingira. Tulianza kwa kutengeneza majiko sanifu yanayotumia kuni kidogo ili wasitumie kuni nyingi. Sasa hivi awamu ya pili inaitwa Imarika, ni kupanda miti ili kuhakikisha kwamba misitu inastawi, na kwa hiyo mvua zitakuwa za kutosha, na kwa sababu hiyo basi kutakuwa kuna neema kwa watu. Hiyo ni upande wa vijijini. Lakini kwa wanawake na watoto basi ni kuwapa semina za ujasiriamali wanawake, kwanza watambue haki zao, lakini na wajibu wao, na wakishatambua wajibu wao watafanya miradi midogo midogo itawasaidia kuinua sauti yao hapa nchini, kwa sababu kama unavyoelewa kwa hapa nchini kwetu wanawake ni kama wanapewa daraja la pili. Kijamii wanasema like, tuko sawa, lakini kwenye maisha uhalisia wanapewa daraja la pili. Lakini wakipata chochote itawanyanyulia sauti yao, maana lazima wafuatwe. Halafu watoto sasa hivi elimu nchini ni kwamba kwa kadiri ya serikali inasema kwamba ni elimu bila malipo, lakini kabla ya hapo kuna watoto wengi walikuwa hawaendi shule. Kwa sasa tulikuwa tunawatia moyo watoto kwanza wapende kwenda shule, kwa sababu wanaoishi katika mazingira magumu hata shule walikuwa hawapendi kwenda. Sasa tulikuwa tunawatia moyo kwamba wapende shule, halafu kuwasaidia kusoma kuanzia awali mpaka angalau digrii ya kwanza kama watakuwa na faulu mtihani. Hiyo ni upande wa wanawake na watoto. Lakini upande wa tatu, sio kwa umuhimu, ni kwa kutaja tu, ni watu wenye ulemavu na mahitaji maalum. Tulianza kwa kuanzisha shule ya wasiosikia, shule ya viziwi mwaka 2003, na ilikuwa ngumu sana kulipata darasa la mwanzo, maana watu wanafikiri ukiwa na mtoto mlemavu ni kama matokeo ya laana, mlikosea mahali fulani, sasa mmelaaniwa, mpata mtoto mlemavu. Kwa hiyo kumtoa mlemavu hadharani ni kama aibu. Tulipata shida kupata darasa la mwanzo, lakini kwa sasa namshukuru Mungu hatuwezi hata kukidhi mahitaji halisi, maana wanakuja wengi kuliko tunavyoweza kufanya. Maana shule inachukua ni ya bweni inachukua watoto 120 kwa wakati, na wanasoma kwa miaka 10, kwa sababu lazima wajifunze lugha ya alama, na hiyo ndio inasababisha baada ya miaka 7 wanatumia miaka 10 kwa ajili ya elimu ya msingi, na baada ya hapo wanaweza kwenda na masomo mengine. Lakini tukaona wale waliokuwa na maliza darasa la 7 ambao hawakufaulu kwenda mbele, ilikuwa inawapa shida, wanarudi mitaani kwanza kupata shida. Ndio tukaona labda tutengeneze kitu fulani kitakachoweza kuwanyanyua kidogo. Ndio likaja wazo la kuanzisha hiyo senta kama unaona hapo nje, Neema Crafts. Ilianza tu kwa kukodi vyumba viwili mahali fulani hapa mjini, baadaye tukaona watu wanaendelea na watu wa kwanza pale Neema Craft ilikuwa ni wale waliokuwa wanamaliza darasa la 7 pale shule ya Viziwi Iringa. Sasa hapo wanasemaga mtu, lakini ilivyosajiliwa ni Iringa, ni mali ya kanisa kwa asilimia 100. Ila tunaendesha kwa ubia kanisa na serikali. Serikali inatoa walimu na chakula, sisi tunaangalia miundombinu na kulipa wafanyakazi wasiokuwa walimu. Sasa tukawa tunawapa ujuzi. Kwa nini tulisema Neema Crafts? Kwamba ujuzi kwa neema, maana mwanzoni walemavu walikuwa ni kama wameondolewa. Sasa kwa neema wamerudi tena, wanapewa ujuzi. Na ule ujuzi wanafundishwa ujuzi mbalimbali ambao unaweza kuwawezesha Kufanya kazi kwa mikono yao na kupata chochote. Maana kama utakumbuka ono letu ni kuwa na jamii iliyowezeshwa ili kuishi maisha kamilifu. Kwa hiyo hatimaye tukapata fedha, tukajenga hiyo workshop kubwa. Kuna vitengo mbalimbali na baadaye ukipenda unaweza kwenda ku.
Okay. Mara baada ya kueleza mafanikio yote hayo kwenye miaka 50, unaliona wapi kanisa miaka 50 ijayo?
Sasa kwa trend hii, maana ningependa kama ningemalizia kidogo kipengele kidogo cha mwisho. Alafu ndo niseme kwa trend hii kivipi. Kwa sababu hapo Neema Crafts baadaye hiyo ilikuwa kama ngazi ya pili kwa walemavu. Sasa ngazi ya tatu leo tuna kliniki inayoitwa Neema Reha Specialized Polyclinic ambayo ina waganga wabobezi. Mganga tunaye hapa hata UDOM wanaita wanafunzi wa kuja aje wafundishe. Kwa hiyo watu wenye ulemavu sasa inatoa huduma kwa wenye ulemavu, watoto pamoja na ulemavu wa macho. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza kuona kwamba tulitoka kutoka hatuna kitu, lakini leo kanisa inaweza kutoa huduma kiasi hicho mpaka serikali inaweza kuwaleta chuo kikubwa kama UDOM kinaweza kuleta wanafunzi wake wafundishwe na mganga wetu, basi unaona ni jambo kubwa. Sasa katika mazingira hayo naona ikiwa kwa miaka 50 tu kanisa leo kutoka dayosisi moja ya Zanzibar, baadaye ikafuata ya Masasi, baadaye ikafuata DCT, leo tuna dayosisi 28. Naona kuna mwanga mkubwa mbele. Kama tukienda katika mtindo huu, kuna wakati kanisa litaisaidia sana serikali katika kuhudumia jamii yake ya Tanzania. Kwa mfano, kwenye maadhimisho mwaka huu tumekubaliana kwamba tupande miti mingi kadiri iwezekanavyo. Hii itasaidia kutunza mazingira na kuleta mvua. Maana shida kubwa inayotupata Watanzania, kwa sababu walio wengi ni wakulima, mvua za kubahatisha, lakini zinakuwa za kubahatisha kwa sababu misitu hamna. Kwa hiyo kanisa naona lipande miti itakayo boresha mazingira, lakini wakati huo kuvutia mvua. Lakini kwa namna moja ama nyingine uchumi wa watu utaenda mbele. Kwa mfano hapa nilipokutolea mfano wa Neema Crafts, mchango wa kanisa kwa jamii. Sasa hivi Neema Crafts ni well known duniani na watu wanakuja hapa utalii Iringa. Kivutio kimojawapo watu wanachokifuata ni Neema Crafts, kuona namna walemavu wanavyoweza kufanya kazi na kuhudumia jamii vizuri tu. Kwa hiyo na tukiweza ile swala la miti ambalo tunahakika tutalifanya litakuwa safi kabisa. Na kwa mtindo huo watu wengi kwanza watamjua Yesu ili wawe na kibali cha kwenda mbinguni, lakini wakati huo huo tutakuwa tukipunguza changamoto zinazowakabili Watanzania kwa ujumla wake ili waweze kuishi maisha makamilifu kama Yesu Kristo mwenyewe alivyokuwa amesema. Kimsingi kama nilivyosema, tuliona tuwe na jamii iliyowezeshwa, wenye shida wanasaidiwa ili kukuza maisha yao, kunyanyua standard ya maisha yao. Sasa na tulifanya hivyo kwa sababu tuliona kuna unyanyapaa mkubwa kwa jamii ya walemavu. Watu kama nilivyosema mwanzoni, kuna wazo fulani ambalo halisemi, lakini watu wanaliishi kwamba ulemavu ni matokeo ya adhabu ya uhalifu fulani. Kwa hiyo kumtoa hadharani ni kama kuonyesha aibu yako. Kwa hiyo kumekuwa kuna kiwango kikubwa cha unyanyapaa kwa walemavu. Ingawa siku hizi mambo yanabadilika kidogo. Na sisi tumekuwa tukiwaambia watu kila mtu ni mlemavu. Hata mimi hapa nilipo ni mlemavu. Ila tunatofautiana kiwango cha ulemavu tu. Maana sasa hivi nikitaka kusoma natumia miwani, huo ni ulemavu. Sasa tunatamani watu wasiwanyanyapae walemavu kwa sababu kwanza kwa kuwa kila mtu ni mlemavu. Sasa tutakuwa kama tunajinyanyapaa wenyewe. Kwa hiyo kinachotakiwa tuwezeshane kwa msaada wa Mungu ili tuishi katika dunia ambayo Mungu ametuumba. Na nimeona mlemavu akiwezeshwa anaweza kufanya mambo makubwa vibaya sana. Tulikuwa na program fulani kwa mfano inaitwa Sustainable Hope Rehabilitation ambayo ilikuwa inafanya kwenye vituo vyetu. Kwa hiyo kwa mwaka mara moja tulikuwa tunaalika waajiri na makampuni mbalimbali kuja kuona walemavu wanavyofanya kazi. Kwa mtindo huo tu waliajiriwa walemavu watatu. Maana wao wakifika kazini hawana longolongo, yeye ni kazi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30. Kwa hiyo sasa nataka nitoe wito kwa watu, kwa jamii ya Kitanzania kwamba tusiwanyanyapae walemavu. Maana ni wanadamu kamili kama tulivyo sisi, na kwa sababu mtu yeyote wakati wote anaweza kuwa mlemavu, na kwamba kama ambavyo mtu asiyekuwa mlemavu asipowezeshwa anaweza kuishi maisha magumu, hali kadhalika walemavu. Na kama mtu akiwezeshwa bila kujali ni sio mlemavu au ni mlemavu, anaweza Kutoa mchango mzuri. Ni kweli tumeona walemavu wakiwezeshwa wanaweza kufanya mambo makubwa, wala hakuna sababu ya kuwanyanyapaa. Maana tukiwanyanyapaa ni kama tutakuwa tunamlaumu Mungu aliyewaumba, aliyetuumba tulivyo ndivyo alivyoumba wale walivyo, lakini bado wako capable, wakiwezeshwa wanaweza kutoa mchango stahiki katika jamii ya Tanzania.
Naitwa Abimeleki Benjamin Chaula, ndio kiongozi wa idara hii.
Hebu tuambie, kumekuwa na changamoto kubwa ya kuwatenga walemavu katika jamii, na hii imekuwa ikifanya wengine wakiwa wanafungiwa mpaka majumbani wakashindwa hata kutoka nje.
Hapa
Nini maoni yako ukiwa kama mlemavu? Nataka jamii ifanye nini kuhakikisha haiwatengi, iwaweke kama hapa na nyinyi mnavyojishughulisha na shughuli mbalimbali?
Kwa kweli hilo ni kosa kubwa sana kumtenga mtu mwenye ulemavu, kwa sababu mtu mwenye ulemavu tunaamini kabisa kama akipata fursa sahihi anaweza akafanya kazi nzuri, wakati mwingine kushinda hata mtu asiyekuwa na ulemavu. Kwa mfano ukija hapa Neema Crafts unakuta kwamba tunatengeneza vitu vingi sana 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 sana, na kila unayekutana naye hapa Neema Crafts ni mtu mwenye kipaji moja kwa moja. Tuna items nyingi tunazotengeneza hapa, bidhaa ni nyingi sana. Tuna mitandio, tuna makapeti, tuna mabegi, tuna mablanketi, tuna mashuka. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi sio kwamba vinatengenezwa tu, hivi vitu vyote vinatokea kwa sababu ya vipaji vyetu tulivyonavyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mtu mwenye ulemavu ni kosa kubwa sana kumtenga, na tunatoa wito wakati mwingine hata kwa wazazi kwamba kwa bahati mbaya ikitokea kwamba labda mtu mwenye ulemavu yupo katika ndani ya familia, basi waangalie namna ya kumwelimisha vizuri, kumjali kama binadamu wengine au kama mtoto mwingine katika familia, na kwa sababu kama nilivyosema tuna vipaji vya kutosha kabisa kabisa.
Okay. Kanisa linaelekea miaka 50 na ndio linawalea hapa, mnazungumziaje?
Kwa kweli tunashukuru sana, tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa Dayosisi ya Ruaha. Na hii imekuwa ni mfano mzuri sana kwa sababu Dayosisi ya Ruaha nafikiri ni mfano wa kuigwa kabisa katika jamii. Kwa sababu hawa watu mpaka sasa hivi hapa tulipo nafikiri tuko zaidi ya 100. Na wengine tumefanya kazi hapa zaidi ya miaka, mwaka wa 15 sasa. Na watu wengi kutoka sehemu mbalimbali duniani wametembelea Dayosisi ya Ruaha kuona vipaji vya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunasema kifupi tunaishukuru sana Dayosisi ya Ruaha kwa sababu imetoa ajira, imetoa mafunzo, lakini vile vile imetoa na mafunzo kwa jamii kwamba mtu mwenye ulemavu anaweza akafanya kazi yake vizuri sana.
Okay.
Mimi naitwa Julius Mpaka kutoka Tagamenda, ninafanya kazi hapa Neema Craft. Kwa maoni yangu mimi, kwa sisi walemavu ni asilimia kubwa sana tunatengwa, lakini tungeomba kama serikali kama inatuwezesha itupe hata angalau sehemu ya ajira tu, tunapata ajira hata kama mikopo, tunafanya kazi kwa bidii na kurudisha katika mikopo. Kwa kweli tungeishukuru sana kama ingetuweza ikatuwezesha tukapata kwa kipaumbele cha namna hii.
Kanisa kutimiza miaka 50.
Kwa kweli ni hatua nzuri sana kwa chombo kama hiki kufikia umri kama huu, sababu baadhi ya maeneo mengine vitu kama hivyo huwa havifiki hata nusu ya hiyo miaka ambayo imetimiza miaka 50. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu sana. Inaweka swala hili katika jamii moja tu, haina ubaguzi wa aina yote, wala jinsia, wala dini, wala kitu chochote. Kwa hiyo jamii, kanisa inaweka vitu vyote katika jamii moja. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu sana, hakuna ubaguzi wa aina yoyote katika kanisa hili.
Okay.
Ndani. Wasitufiche ndani kwa sababu walemavu wakiwezesha wana uwezo wa kufanya kazi kama tunazofanya sisi. Tena wanaweza kufanya kazi kuliko mtu mzima kabisa. Kwa sababu kazi utakapoziona hapa ndani, ukitoka huko nje hutajua kama anafanya mlemavu. Kwa hiyo naomba msaada, wasio wanawaficha ndani, wao wanawatoa nje. Wawapeleke shule kama kawaida, wasome shule na wajifundishe kazi kama tulivyojifundisha sisi. Watafanya kazi. Na naomba jamii zao wasiwatenge. Kweli kabisa wasiwatenge kabisa, waweke sehemu nzuri tu, kwa sababu wanawezeshwa, wakiwezeshwa wanafanya kazi kuzidi mtu mzima.
Name is Eija-Riitta Kinnunen. I come from Finland.
I'm visiting here in Iringa because of some project issues, and we came to visit Neema Crafts because they have very nice products here, and then they are working with disabled people, and then this project is helping them a lot to progress with the lives.
Okay, how do you feel, being here?
I'm very happy to be here, and also the customer service is very good here, and the place is also very beautiful, and it gives an opportunity to relax and talk with people, and it's also very nice to interact with people with disabilities who are working here.
What can you say about the Anglican Church? They are here and serving the disabled people. What can you say to them?
Yes, I appreciate a lot that Anglican Church is doing this work in Tanzania. I was working here for some years ago, and I saw how this Neema Crafts has been developing step by step, and it is still continuing here. It is appreciated by many people.
Okay, can you show us your product you buy here?
Okay, so today I bought a lamp, and it is handmade, and I will try to bring this back to Finland.
Okay.
Yeah, yes.
Muda tu mfupi na mambo machache.
Kwa jina naitwa Mwalimu Scholastica Mwasubila, ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya Viziwi Iringa iliyopo kata ya Mtwivila, manispaa ya Iringa.
Asante. Uko hapa katika shule ya kanisa. Pengine shule hii inatoa huduma gani kwa jamii?
Hii shule inatoa huduma kwa maana ya kuwasaidia watoto viziwi na viziwi wasioona. Na hii shule inamilikiwa na kanisa la Anglikana, Dayosisi ya Ruaha Iringa. Na serikali yenyewe inahusika kutoa huduma ya kuwalipa walimu na chakula kwa ajili ya wanafunzi.
Pengine shule hii unadhani imekuwa msaada kwa kiwango gani kwa jamii ambayo wanazunguka hapa?
Hii shule imekuwa msaada mkubwa kwa sababu wazazi wengi walikuwa hawana uelewa mkubwa kuhusu watoto wenye ulemavu wa kusikia, kwa maana kwamba viziwi. Wengi walikuwa wanawaficha majumbani, lakini baada ya kuona shule hii iko hapa na watoto wanasoma na wanafaulu kuendelea na masomo mpaka elimu ya juu. Kwa hiyo wamekuwa na uelewa wa kutoa elimu kwa jamii kwamba nao wana nafasi ya kupata elimu kama watoto wengine wanavyopata elimu.
Kanisa limekuwa na vitega uchumi vingi ikiwemo shule. Lakini sasa hivi kanisa linaelekea kuadhimisha miaka 50. Nyinyi kama watumishi ambao mko ndani ya kanisa mnazungumziaje?
Kitega uchumi sisi kama watumishi ya shule ni kitega uchumi kimoja kama tunavyoona makanisa mengine yanavyofanya. Lakini pia tungetamani kwamba aidha kungekuwa, kwa sababu uendeshaji wa shule hao watoto wetu wana mahitaji mengi tofauti na wanafunzi wengine. Serikali pengine ingeruhusu kuwe na changizo lolote ili kuwezesha kupata huduma nzuri kwa ajili ya hawa watoto wetu wenye ulemavu. Shule yetu watoto viziwi wao wanasoma kwa muda wa miaka 10 tofauti na wanafunzi wa kawaida. Kwa maana kwamba wakiingia darasa la kwanza wanasoma miaka 2, darasa la pili mwaka mmoja, darasa la tatu miaka 2, la nne mwaka mmoja, darasa la tano miaka 2, la sita mwaka mmoja na la saba mwaka mmoja, ambao jumla yake tunapata miaka 10. Na kwa sasa hivi tuna idadi ya wanafunzi 119 ambao tumeacha kutoka darasa la kwanza mpaka la saba. Na sisi kwa maana kwamba mwanafunzi mmoja kiziwi ni sawa na wanafunzi 8 mpaka 10 wa kawaida. Na ndio maana utakuta.
Kwa jina naitwa Mchungaji Philemon Chiloleti. Kwa neema Mungu ni mkurugenzi Katika kituo chetu hiki cha Amani Christian Training Center. Ni kituo ambacho kimeanza tangu miaka 1990 mara tu dayosisi ilipokuwa imezinduliwa. Na hasa lengo kuu la kuanzishwa kituo hiki lilikuwa ni kuandaa watumishi wa kada mbalimbali. Na kwa kwanza mwanzoni ilianza na kuandaa wainjilisti, lakini baada ya miaka michache iliyopita likaanza kuandaa wachungaji. Na tunaweza kusema kwamba kama ni moja ya mafanikio, unaweza kusema kwamba tunaweza kusema karibu asilimia 90 ya wachungaji walioko sasa hivi wamepata mafunzo hapa. Na lakini ukiondoa kozi hiyo ya wachungaji, lakini bado pia kumekuwa na kozi ambayo nayo kama nilivyoeleza ya uinjilisti, tangu kipindi hicho imeendelea pia kuandaa wainjilisti ambao pia wameendelea kusaidia kueneza kazi ya Mungu na hasa katika hili eneo la Iringa, na hasa ukizingatia kwamba tulipoanza eneo lilikuwa na mitaa michache, lakini sasa hivi kulingana na hiyo kazi ya uinjilisti imetusaidia. Kwa mfano miaka 2004 tulianzisha eneo jipya ambalo huko nyuma halikuwa na kanisa hata moja maeneo ya wilaya ya Kilolo. Na tunapozungumza sasa hivi kuna zaidi ya parish karibu 10 kule zenye wachungaji na Wakristo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kazi ya uinjilisti pia ni moja ya kazi ambayo kwenye dayosisi hii imetusaidia sana kupanua kazi ya Mungu ukilinganisha jinsi tulivyokuwa tumeanza na sasa.
Kwenye miaka 50 sasa, unakizungumziaje kituo chako
Sawa. Kwenye miaka 50.
kuelekea miaka 50 ya kanisa la Anglican kuwepo Tanzania?
Sawa. Sawa.
Wewe kwenye kituo chako, maana na chenyewe ni cha muda mrefu, si ndio?
Sawa, sawa.
Kimefanikiwa kwa hatua gani?
Mafanikio ndio hiyo nasema kwamba moja ni kwamba kwa kweli kimetusaidia kupata watumishi wa kutosha katika maana ya wachungaji kama nilivyoeleza kwa kipindi chote hicho, wachungaji walio wengi kwa kweli wamepata mafunzo hapa, lakini kazi za uinjilisti, lakini bado tumeendelea pia kutoa mafunzo mengine kwa mfano kumekuwepo na kozi za useremala katika maana kwamba hawa wanaopita hapa wengine pia wanapata haya mafunzo ambayo yatawasaidia pia kama ni sehemu ya kuwapatia mahitaji mengine. Lakini pia kuna kozi za ushonaji kwa vijana wetu hasa wa kike, nazo hizo kozi zimeendelea kutolewa mahali hapa. Sawa. Kwa hiyo katika kozi ukiacha hizo nilizotaja nne, lakini nyingine ya tano ni kozi ya kompyuta. Kuna kituo cha kompyuta hapa tuna kwa hatua za mwanzo tumekuwa tukitoa mafundisho ya miezi 3. Lakini huko mbeleni tunalenga watu wakipatikana angalau miezi 6 hata mwaka mmoja. Lakini pia katika swala la kutegemeza nani kazi ya Mungu, tumeanzisha kilimo cha kisasa, kwa maana kwamba huko mbeleni tutaendesha hicho kilimo kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwamba tayari kuna mitambo imeshafungwa ya umwagiliaji kwa kutumia sola, na sasa hivi iko kwenye hatua ya mwisho kwamba baada ya hapo tuna eneo kubwa sana la karibu hata eka kwenye 30 ambalo tunatarajia huko mbeleni eneo hilo litakuwa linatumika kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo katika maana hiyo ni kwamba, na kwa sababu ina nani kile kisima kinatumia nani nguvu ya sola, kwa hiyo gharama za uendeshaji hatutakuwa nazo kubwa sana. Kwa hiyo hii inatusaidia huko mbeleni kwamba moja ya mafanikio tunapozungumzia kanisa la Kianglikana katika miaka hii 50, tunatarajia kwa mbeleni kituo chetu kitakuwa ni moja ya kituo ambacho kitakuwa tumeshapata chanzo cha Kuwezesha kituo hiki kiweze kujitegemea katika.
Kwa majina naitwa January BI, ni physiotherapist au kwa lugha rahisi tunasema mtaalamu wa mazoezi. Hapa tunatoa huduma aina mbalimbali. Mwanzoni kilianza kama kituo cha rehabilitation, sasa kwa upande wa physical rehabilitation, lakini sasa hivi tumebadilisha, inaitwa Neema Reha Polyclinic, kwa maana inaelekea kuja kutoa huduma ambazo kidogo ni zimepanuliwa, japo bado hazijaanza, lakini ziko kwenye hatua ambazo imefikia kwenye hatua nzuri. Kwa hiyo kwa sasa huduma tunazotoa ni huduma ya kiutabibu kwa upande wa watoto wenye matatizo ya mishipa ya fahamu na vile vile watu wazima wenye matatizo ya mambo ya mishipa ya fahamu na waliopata mambo ya kiharusi kwa maana ya stroke na pressure, sukari. Tunawapokea kutoka sehemu mbalimbali na vile vile tunawasaidia kupitia huduma ya mazoezi. Naam.
Ni miaka 50 kanisa linaenda kutimiza na nyinyi ni watumishi wa ndani ya kanisa.
Ndio.
Mnazungumziaje kutimiza miaka 50 kuwepo nchini Tanzania kwa kanisa?
Kikweli kidogo, sababu mimi sio muumini sana wa Anglican, kwa hiyo siwezi kujua sana historia vizuri ya Anglican.
Sitaki kusema historia. Unaweza kupongeza kwa sababu ni hatua kubwa.
Kiukweli ni naipongeza Dayosisi ya Ruaha kwa hatua nzuri, hasa kuja kutoa huduma za kijamii kama hizi tunazozitoa hapa za kliniki hizi za watu wenye matatizo ya mishipa ya fahamu. Ni hatua nzuri sana. Tuna watu wengi sana au jamii nyingi sana yenye matatizo ya mishipa ya fahamu, watoto kwa watu wazima, lakini kanisa imejitahidi kwa namna moja au nyingine kuanzisha kituo hiki ambapo kinatoa huduma kwa watu wenye shida za aina hizo. Kwa hiyo ni hatua nzuri, miaka 50 kuwa na center kama hii hapa ni hatua nzuri sana na nzuri sana.